Refresh.
Well, hello, hello, hello. Happy new month, ladies and gentlemen, and karibu sana on another dope session ya Refresh with Calypso. Going down to story number 1. Bwana, juzi bodi ya filamu imetangaza ujio wa msimu wa pili wa tuzo za filamu nchini, Tanzania Film Festival Awards 2022, na kama unakumbuka mwaka jana kulikuwa na malalamiko mengi kuhusu tuzo hizo kwa baadhi ya mastaa wa Bongo Movie na wengine hadi kugomea kushiriki. Tupo na katibu mtendaji wa bodi ya filamu Tanzania, Dr. Kilonzo, akijibu kuhusu walivyojipanga mwaka huu ili kuepuka changamoto zilizotokea mwaka jana.
Jambo lote ambalo nalianza linakuwa lina changamoto zake. Mwaka jana ilikuwa ni msimu wa kwanza, ndio tulikuwa tumeanza, kulikuwa kuna changamoto kadhaa, lakini mwaka huu tumesema kwamba tumejikita katika kuboresha hizo changamoto ambazo zilijitokeza ili zisijitokeze upya. Kwa kifupi, maeneo ambayo tumeboresha, kwanza ni namna ya upigaji kura, kwamba mwaka jana tulikuwa na namna moja ya kupiga kura kupitia mitandao ya kijamii, lakini this time kutakuwa kuna hiyo, lakini pia kuna kupitia SMS kwa watu ambao watakuwa hawana access na mitandao ya kijamii. Lakini jambo la pili ambalo tumeboresha ni muonekano wa tuzo, ile trophy. Mwaka jana ilikuwa kind of simple na less expensive, lakini safari hii tumeongeza value ya ile tuzo, ule muonekano wa ile trophy yenyewe. Lakini jingine ni muonekano wa ule usiku wa tuzo. Mwaka huu hatujasema kwamba tutafanyia wapi, lakini tunategemea kufanya sehemu ambayo ni nzuri zaidi, pengine ya wasanii wetu ambao tunataka iwe kama surprise, watakuja kushangaa kwamba hili eneo wow, liko duniani kweli. Kwa hiyo ule usiku wa tuzo tunategemea kuboresha zaidi mwaka huu. Lakini pia na uangalizi wa wadau wakati wa safari. Mwaka jana kulikuwa kuna changamoto kidogo, lakini pia ni kwa sababu tulifanya mambo mengi kwa muda mfupi. Sasa mwaka huu tunategemea kwamba tuboreshe hilo eneo, wadau watakapokuwa wanasafiri, watakapokuwa wako kule safarini, na kuangalia swala zima la afya zao na vitu kama hivyo. Tumetegemea kwamba eneo hilo tuboreshe. Kwa hiyo tutakuwa tunakwenda tunaboresha kila mwaka. Lengo ni kwamba tufike mahala kwamba tuzo hizi ziwe ni bora zaidi kuliko tuzo nyingine zozote duniani.
Kwa msanii ambaye anataka kuwasilisha filamu zake, filamu pamoja na msanii mwenyewe husika, anapaswa kuwa na sifa zipi?
Sifa chache za kwanza, awe ni Mtanzania, kwa sababu tunapokea hili ni shindano la Watanzania. Tutafungua milango, lakini si mwaka huu. Mwaka jana tumefanya, mwaka huu tumefanya, nadhani kuanzia mwakani tutafungua milango. Kwa hiyo kwanza awe ni Mtanzania, lakini pili iwe ile kazi ni ya kwake yeye, anawasilisha kazi yake, asiwasilishe kazi ambayo ni ya mtu mwingine. Lakini pia iwe ni iko ndani ile time frame kuanzia Januari 2021 hadi mwezi wa 7 2022. Hiyo imeandaliwa katika kipindi hicho. Kwa hizo ni chache kubwa, lakini zipo nyingi.
Lakini pia Dr. Kilonzo ameelezea kuhusu waigizaji wengi kutojihusisha na ufanyaji wa filamu kutokana na filamu kutolipa, ambapo wengi wanadai imesababishwa na kutokuwepo na wadau na wasambazaji wa filamu kama Steps na kadhalika.
Steps. Wadau wenyewe ndio walipigia kelele Steps mpaka ikafa. Unajua mimi wadau wangu na mapenzi nao, nawapenda wadau wangu, lakini mahala ambapo pa kuambiwa ukweli nawaambia ukweli, wao siwakwepeshi. Mimi ninawashauri, hebu kabla ya kuanza kupigia kelele jambo, angalie kesho yake au madhara zile kelele ni yapi. Steps walikuwa wanasaidia watu wengi sana. Wadau wetu walinufaika, lakini wakawa wanapiga kelele muhindi muhindi, haimekufa, imefungwa. Sasa wanaikumbuka. Kwa hiyo hata hizi tuzo ambao wapo wachache ambao walilalamika mwaka jana, mimi nikamwambia wewe bwana, unalalamikia hiki kwa kuangalia wewe kama wewe. Hebu angalia industry nzima kwa ujumla wake. Mapungufu yapo, kama wanadamu lazima tunafanya makosa, lakini tunakwenda tunaboresha. Sasa serikali tunafanya nini? Tunawekeza kwanza, tunatengeneza mazingira rahisi, mazingira mepesi, mazingira mazuri kwa wadau kufanya kazi, kuhakikisha kwamba yeyote anayetaka kufanya kazi anaweza kufanya kazi. Tuna sifa moja Tanzania ambayo haipo popote duniani, hizi cheap films, kwamba mtu ana milioni 1, shilingi milioni 1 anatengeneza filamu 20. Huwezi kukuta popote duniani. Hiyo ni sifa moja. Sasa kuliko kudiscourage ile, ni bora tuone namna gani ya kuwawezesha hawa wazalishaji wadogo waweze kuendelea, kwa sababu wanatoa ajira nyingi sana. Kwa hiyo ni swala ambalo liko katika discussion, tuone kwamba tunafanyaje. Lakini pili, tunataka pia tuwekeze katika filamu za mitaji ya kati na mitaji mikubwa. Tunatafuta fedha na bahati nzuri tumeshaanza kupitia, tunamshukuru Mheshimiwa Rais ameintroduce mfuko Wa sanaa na utamaduni. Ni sehemu moja, ile ni platform moja, lakini bodi kama bodi na sisi tunahangaika kuona namna gani tunaweza kupata fedha ili tuweze kuwasaidia, kuwasupport wasanii wetu.
Refresh.